Hii ndiyo hali halisi iliyomtokea mchezaji wa Young African Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa NBC Premier League, mchezo wa kutamatika kwa ligi ya NBC Premier League ambapo Young African alishuka dimbani dhidi ya wenyeji JKT Tanzania kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa tukio kubwa ni kwamba Young African tayari wameshatwaa ubingwa wa NBC Premier League mara tano mfululizo, lakini tukio lililotoa machozi mashabiki wengi wa mpira, mashabiki wengi wa Young African ni baada ya kuona mchezaji wao pendwa Pacome Zouzoua akivunjika mguu kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa twende tukatazame hali ya Pacome Zouzoua na je, refari alichukua maamuzi gani na nini kilitokea? Yote tunaenda kutazama hapa Tubone Media. Hivyo basi nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa leo twende moja kwa moja pale Mbweni kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo ambapo iliwakutanisha wababe Young African na JKT Tanzania. Mchezo huu ambao ulitamatika kwa Young African kuibuka na ushindi wa goli 3-0, lakini kubwa kuliko ni tukio ambalo limetokea mnamo ndani ya kipindi cha kwanza kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezaji Pacome Zouzoua anaumizwa vibaya, anachezewa rafu ambayo sio nzuri na mchezaji wa JKT Tanzania, rafu hiyo ambayo imepelekea Pacome Zouzoua kushindwa kuendelea na mchezo huo na kutolewa nje kwa machela. Lakini taarifa zilizotufikia ni kwamba Pacome Zouzoua huenda akawa amevunjika, kwa maana ile rafu ilikuwa ni rafu mbaya sana, na hiyo rafu ndiyo iliyopelekea mchezaji wa JKT Tanzania kuoneshwa kadi nyekundu na kutolewa nje kwa kutokana na madhambi ambayo ameyafanya kwa Pacome Zouzoua. Sasa rafu hiyo ya Pacome Zouzoua ikafanya ashindwe kuendelea na mchezo na hivyo basi kutolewa nje kwa machela. Lakini kubwa lingine ni kwamba Young African wameibuka na ushindi wa magoli 3 kwenye mchezo huo, lakini taarifa za kuhusiana Pacome Zouzoua na maendeleo yake bado hatujazipata, lakini pia tunakutarajia kukuletea hapa hapa Tubone Media. Sasa ili usipitwe na taarifa zingine zinazokuja, je, Pacome Zouzoua hali yake itakuwaje? Ni kweli kwamba amevunjika ama je ameteguka ama hali halisi ni ipi? Drama mitandaoni zimekuwa ni nyingi sana, lakini hapa ndipo mahali unaweza ukapata ukweli na uhakika. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zingine kutoka kwetu. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, bye bye.